Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Salama Jabir. Salama Jabir 2005 tumefanya naye interview. Kwenye hiyo interview ameniuliza maswali mengi, mambo ya siasa, mambo ya uchumi na nini. Hapo anasema Mo, wewe Simba. Mimi namwambia bana, mimi niko tayari kuwekeza bilioni 20. Mimi nilijua kwamba hii kitu haitafanyika. Nimetamka bilioni 20, nimetamka yani kama masiara hii. Lakini wanachama, wana Simba wa Tanzania wameona kwamba hapa bana, huyu Mo ana dira. Kwa hiyo moto umewaka. Umewaka. Viongozi hawa wameniambia kwamba Mohamed, labda tuanze kufikiria kubadilika. Kwa hiyo kwa bahati nzuri miaka 4 iliyopita tumeanza sasa mchakato. Sasa mchakato ambao hujafanyika kwenye Afrika Mashariki na Kati, mchakato mpya kabisa. It was tough. Kwa nini? Uchambuzi mkubwa. Katiba tumebadilisha, uchambuzi mkubwa, kila siku tunapigwa vita. Hii kitu sio sawa, hii kitu kibaya, hii kitu. Wenzetu juzi wamepitisha katiba, lakini sijamuona mchambuzi yoyote ambaye anachambua nini kilichotokea. Riski yao, mimi sina shida. Kwa nini? Mimi naona kwamba unajua sisi ku excel na lazima na wao wenzetu wa excel. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo sana. Lakini uchambuzi ambao ulifanyika kwenye Simba ulikuwa mkubwa zaidi sana. Ilikuwa ni kelele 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 kelele. Sasa imagine, sasa mimi si nimesema ni mwekezaji. Sasa miaka 4 Simba budget ndogo, hatuna pesa. Kwa hivyo siri ya mafanikio yetu, la kwanza, kutokuwa na mtafaruku. Simba imetulia miaka 4 tangu ya uongozi wangu. Simba imetulia, hatuna mgogoro, hatuna kelele. Mafanikio ambayo imetuletea sisi, kwa nini imani ya washabiki na wanachama imekuwa kubwa kwenye bodi ya Simba. Kwa hiyo tumeprofessionalize mfumo mzima wa kuendesha klabu yetu. Tumekuwa wamoja, tunajadiliana, tuna mawazo tofauti, lakini mwisho wa yote tunaweka maslahi ya Simba mbele ya maslahi yetu sisi binafsi. Kwa hivyo pia narudia tena kwamba msimone tu Mo yupo, lakini nimepata ushirikiano mkubwa kutoka wadhamini, kutoka bodi, kutoka serikalini, kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Simba, kaka yangu Adam. Nawashukuruni sana sana sana. Waheshimiwa waandishi wa habari, mimi kwenye miaka 4 nimewekeza, yani hapa mpaka leo, bilioni 21.3 kwenye miaka 4. Na kila pesa ambayo nimetoa, mtaniuliza hizi pesa umetoa ya nini? Mishahara kila mwezi, kuna msajili tumetoka na alikuwa anaitwa nani yule? Lanchester. Baadaye tumemleta Aussems, Sven Final. Sasa unajua haipendezi tena kwa ajili ya Simba. Juzi nimemsikia nani kocha wa Al Ahly amesema kwamba bana, nimefungwa na Bayern Munich na nimefungwa na Simba, na kati ya timu zote ambazo Moja ya timu ambayo imenipa kazi ngumu ilikuwa Simba. Kwa hivyo we are almost there. Na mimi vision yangu au tuseme shabaha yangu, sintaridhika mpaka Mungu atujalie tushinde Africa Champions League. Mimi naomba hii taasisi iendeshwe kwa transparency, wazi. La pili, iendeshwe kwa discipline ya hali ya juu. Hatuwezi kutoka kwenye hiyo issue ya discipline. Lakini la tatu, hakuna mtu mkubwa kuliko Simba. Hii Simba tumeikuta sisi, sisi tutakufa, tutaiacha Simba, Simba itaendelea. Mo ni mdogo mno kwa Simba. Hatuwezi kukubali kwamba mtu yuko juu ya Simba au mkubwa kuliko Simba. And that includes me, Mo, sipo. Kwa hiyo tujue lazima kwamba Simba is Simba, sisi tunaitumikia Simba, tunaipenda Simba, lakini there is no one bigger than Simba. Even Mohamed Dewji is not bigger than Simba. Tujue hili. Kuna watu wanasema wana kuna nini, naona tu kwenye mitandao natukanwa, Mohamed ana pesa, ana pesa, sawa bwana, hamna shida. Hapa hapa nataka kusema tu hapa, Mohamed Gulam Abbas Hassanali Dewji, Simba Sports Club Endowment Fund, ndio tulikubaliana na FCC, is one of our corporate client who maintains a current account both in foreign currency as well as in maintaining fixed deposit of 20 million shillings. FCC ilisema 19.6, lakini nimesema nikikata milioni 400 uchambuzi utaanza. Kwa nimesema potelea mbali iwe bilioni 20. Kwa mimi kwa heshima kubwa na taadhima, tuna hafla leo, tumeleta cheki hiyo. Kwa nini hao ndio wakubwa wetu?
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anamkabidhi Adam Goy ambaye ni mdhamini wa klabu.
Ngoja ni sign.
Wadhamini ndio wenye mali wa klabu. Kwa hiyo hii sasa anaonyesha kwamba hela zimeingia.